Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Abiria mmoja amefariki dunia na wengine 9 wamejeruhiwa baada ya basi waliokuwa wakisafiria kutoka wilayani Liwale kwenda Lindi kuacha njia na kupinduka. Tukio hilo limetokea majira ya saa 1 katika eneo la Mkokoteni kijijini Mikunya, wilaya ya Liwale. Nusura Matwiko, abiria aliyekuwa akisafiri na gari hilo ambaye amepata majeruhi, amesema kuwa chanzo cha ajali hiyo hakijajulikana bali aliona gari ikiacha njia.
Gari ghafla tu ikanianguka, tukawa tumetoka watu wote mule na watu majeruhi kama hivyo. Upande wa kiume nikatoka mimi jeruhi na nimeumia sana, nikapata huduma kwanza kutoka hospitali, na wenzangu wa kike ndio wapo huko, sielewi kinachoendelea. Yaani nikiwa humu ndani nikapata taarifa kuna mtoto mdogo naye alijaribu kuumia, yeye katangulia mbele ya haki.
Amina Yusuf amesema wamepata ajali asubuhi wakati walipokuwa eneo la Mikunya kuelekea Nachingwea.
Ya safari gari lile ikawa la kwetu lile tena, yule mwingine amepita, la kwetu linafuata nyuma. Kufuata nyuma la kwetu, ikaonekana yule dereva amekwenda ule mwendo ili akampite yule kule. Nia na mazumuni, mwendo haukuwa mzito wa kutisha, lakini nia ampite yule mwenzie. Ikaonekana gari lile basi ndio pale pale ameacha njia. Kilichovunjika sikijui mimi, kwa akili yangu nilikisikia kitu kinalia kama bunduki.
Mganga mkuu wa hospitali ya wilaya ya Liwale, Dr. Maulid Mjala, amesema amepokea majeruhi 9 na mtoto mmoja ambaye amepoteza maisha baada ya kufika hospitalini hapo.
Mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya Liwale. Katika ajali iliyotokea leo ya basi la Zufaa tumepokea majeruhi 9, kwa maana ya wanaume watatu na wanawake 6, na kati ya hao wanne wametibiwa na kuruhusiwa kwenda nyumbani, lakini wanne tumewalaza na hali zao zinaendelea vizuri, na majeruhi mmoja mtoto wa miaka 3 ambaye alikuwa amepata head injury, severe head injury, alifariki dunia baada ya kufika tu katika kituo chetu cha kutolea huduma.
Upande wake, kamanda wa polisi mkoa wa Lindi, Prudensiana Protas, amekiri kutokea kwa ajali hiyo na kueleza kuwa uchunguzi unaendelea ili kujua chanzo cha ajali hiyo.